Fanya Chadema Family kukutana kama njia ya kuhakikisha mnaeneza chama chetu, ni njia mojawapo ya kupambana na mdhalimu ambaye tutamshinda. Afrika Kusini, wakoloni walipojua wakina Mandela wameanzisha chama cha ANC na watawashinda, cha kwanza wakafuta mikutano ya ANC isikutane na watu. CCM wamefuta mikutano yetu, hawajafuta?
Wamefuta.
Kupitia chombo chochote wanachokitumia, iwe mahakama iwe nini, wametumia kidhalimu kutufutia mikutano au kutuletea fujo kwenye mikutano yetu. Tulikuwa tunanyimwa viwanja, mnakumbuka, kwenye mikutano yetu tumeshambuliwa. Walipofuta mikutano, mapambano yakaendelea, wakawakamata kina Mandela, kina Ahmed Kathrada na wenzake wakina Govan Mbeki. Hii ni mojawapo ya njia ambayo iende nchi nzima kutumia nyie na vyombo vya habari, watu wa Chadema waendelee na vikao nchi nzima kupitia Chadema Family, wazibe maeneo yote ya watu ambao aidha kwa njia moja au nyingine wamenunuliwa au wamehama, wazibe mapengo ya uongozi, chama kiwe tayari full kama kilivyokuwa. Na bahati nzuri watu waliotoka ni wachache sana. Kwa hiyo watu waendelee na hiyo kazi, na mimi nawapongeza. Na kwa sababu nimekuja kwenye Chadema Family, na mimi nitawachangia kwenye Chadema Family yenu ili muendelee vizuri. Kumekuwa na upotoshaji mwingi sana kuhusiana na no reforms no election, ambao kwa kweli Watanzania wanaiunga mkono sana. Hakuna chama chochote nchi hii, chochote ikiwemo CCM, kinachoweza kutangaza mkutano Mkendo pale watu wakaenda hivi hivi. Ni Chadema tu. CCM ikitangaza itasomba watu kila sehemu. Hawa vikaragosi wengine wanaotumiwa na CCM wao hata hawana wa kusomba. Uongo kweli? Hata wakiwa na nia au si nini, hawana hao watu. Tulipokuwa kwenye ziara mliona wanajitutumua, sio? Leo hatuko kwa wakana hutubia watu wawili watatu, wanashusha si nini yao kwenye mashule huko, watoto wakashangae, sio? Na sisi hapo tunapiga nyomi. Musoma hapa tulikuja mvua inanyesha, watu wako uwanjani wananyeshewa na mvua. Sio jambo la kawaida. Nyie mnaweza kufikiri ni jambo la kawaida, lakini message mliotuma kwa mtawala ni message kubwa sana, na ndio inayowatisha kwamba watu wananyeshewa na mvua, hawajalipwa, wameenda wenyewe, alafu wananyeshewa, wanaandamana, kwa sababu Chadema iko kwenye mioyo ya watu na Chadema ndio itakomboa nchi hii. Sasa kwa sababu kumekuwa na upotoshaji, niseme mambo mawili ya mwanzo. Cha kwanza, msimamo wetu kama chama na ambao unaeleweka ni kwamba hakuna uchaguzi kwenye nchi hii bila mabadiliko ya sheria na kanuni ambazo zitaruhusu watu kuingia kwenye uchaguzi na kura ihesabiwe. Na huo sio msimamo wa Chadema, ni msimamo wa katiba ya nchi yetu. Ibara ya 22 ya katiba, ibara ya 21 I mean, bila kuathiri masharti ya ibara ya 39, 47 na 67 katiba hii na sheria za nchi kuhusiana na masharti ya kuchagua na kuchaguliwa na kuteua na kuteuliwa, kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi. Kila raia wa Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi, ama moja kwa moja kwa kupitia wawakilishi waliochaguliwa na wananchi kwa hiari yao, kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa na sheria au kwa mujibu wa sheria hii. Wewe una haki ya kushiriki kuongoza nchi hii, Kwa kuchagua mwakilishi wako uliyemweka kwa hiari yako, katiba inasema hivi, au wewe mwenyewe kwenda kugombea na ukapigiwa kura. Leo watu wa Chadema wanapoondolewa wasigombee, wanakatwa majina. Hapa Musoma ilikuwaje uchaguzi uliopita Novemba 27, 24, watu hawakukatwa majina hapa, mitaa ikapita bila kupingwa. Hiyo ni 2024 mwaka jana. 2020 ilikuwaje? Madiwani wetu waliondolewa. 2019 ilikuwaje? Hivyo hivyo, si ndio? Chaguzi ngapi? Katiba yetu inasema tuna haki ya kushiriki moja kwa moja kwa kuchagua au kwa kuchaguliwa. Wewe ushiriki kuendesha nchi. Ukinichagua mimi nawajibika kwako. Kwa hiyo na hata sasa niambieni nyie, hata tukisema hatutafanya chochote, na cha kufanya tunacho. Si wanasema hatuna cha kufanya? Wasubiri. Polisi ndio watazuia uchaguzi, wala sio sisi. Nawaambieni. Mmenielewa vizuri? Mmeelewa maana yake? Hautafanyika huo. Tukisema hivi, tungesema engine tuache, tazungumza huko mbele. No reforms, no reforms. Tuseme ukweli, tuseme tu ukweli, ukweli wa Mungu. Hivi Chadema isiposhiriki uchaguzi, Chadema isipokuwa kwenye baroti, kuna watu watapiga kura nchi? Sema tu ukweli. Chadema isipokuwa kwenye uchaguzi, kuna watu watapiga kura nchi? CCM wenyewe wanaomba sisi turudi kwenye uchaguzi, kwa sababu hata kura yao sasa tumeikata. Kwa sababu tusipokuwepo, hata vile virusho wanavyopeana vya hapa na pale vya kufanya kampeni havipo. Uongo kweli? Wao wenyewe mimi wananipigia na niambia msituraze njaa bana. Nyie msipokuwepo tumeisha. Uongo kweli? Nani hapa atasimama hapa Musoma ashawishi watu Chadema haipo hapa? Uchaguzi unakuwa mzuri kama kuna ushindani. Na wewe Rais Samia umebandika mabango nchi nzima. Wewe mwenyewe umemkamata Lissu umemweka ndani. Umenunua si baiskeli, si unaogopa nini? Kama unajiamini weka uwanja hivi. Uongo kweli? Si wamesema wana wanachama milioni 13? Sasa wanaogopa nini? Juzi juzi Yanga na Simba kulipokuwa na no reform, Yanga wenyewe walipiga no reform, Simba walipiga no reform. Uongo kweli? Mpaka mabadiliko waliokuwa wanataka yakafanyika. Refa akatoka Misri, mechi ikapigwa dakika 90. Sisi Simba tumegongwa kwenye ile mechi vizuri kabisa. Umesikia kelele? Umesikia kelele? Tumetulia kimya. Hata mwenyekiti wangu ni Simba hapa na mimi. Tena sio Simba, mimi sio Simba yule wa nini? Wa maneno maneno. Mimi ni Simba mwanachama wa kadi. Sawa sawa? Hii hapa. Sio? Tumegongwa vizuri. Si tulipigwa mbili, si ngapi? Mimi hata sitaki kujua. Na tukakoswa koswa vibaya sana. Uongo kweli? Umesikia kelele? Huo ndio uchaguzi tunataka. Kama mpira ambao ni burudani tu, watu wanaweza kufanya mambo kama hayo ili haki itendeke. Inakuwaje kwenye maisha yako ambayo unachagua mtu akasimamia elimu ya mtoto wako, akasimamia matibabu yako, akahakikisha unalala pazuri? Hapo ndipo unapohitaji mtu ambaye utamwamini. Uongo kweli? Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko ya uchaguzi kwanza, ya sheria na kanuni. Sisi Chadema tuko tayari. Au mnasemaje Kigera? Sisi tuko, sio kesho, tuko tayari leo. Yaani kwamba kama kuna mabadiliko, kipenga kipulizwe, tuingie. Na hata sisi, hata wakikaa na Lissu, lakini wametufanyia mabadiliko.
Tutampelekea fomu, atajaza akiwa gerezani na atawanyosha akiwa gerezani, anatoka akiwa rais. Uongo kweli? Yaani wafanye mabadiliko, sisi fomu tutampelekea Ukonga, atajaza akiwa gerezani, atatoka siku ya kwenda kuapa, anaingia Ikulu moja kwa moja. Maana yake tutawanyosha vibaya sana. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu.